Si ndio?
Karibu wandugu wapendwa, tunawakaribisha katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Esperance, niko na ndugu hapa, sister yangu atakuja kujitambulisha. Leo tumekuja kwa kipindi ya testimony ama ushauri. Topic ya leo ni kusema mtoto wa yatima venye Mungu anamuonekania, njia ya mtoto wa yatima na venye anatoka mtoto wa yatima lakini Mkristo. Sasa tuko na mmoja alikuwa kwa hiyo njia, atakuja kusema mengi venye Mungu alikaa naye kwa hiyo njia. Hata mnajua watu wa yatima ni ngumu sana, lakini Mungu alienda nao, aliishi nao, aliwatendea mema, wameona mkono wa Mungu. Tunataka kuunga mkono watoto wa yatima. Tunajua ni wengi wako mali mengi, wengi wana mashida mengi, hata hatuwezi wasaidia, tunaweza saidia moja ama mbili, lakini cha muhimu ni kuambia kama Yesu anawapenda. Na kitu sana sana ya yenye inaweza wasaidia, kama huyu mama atakuja kusema mengi, ni kuomba, ni kuamini Yesu. Kama we ni yatima, unajua hiyo magumu napitia. Sisi ilikuwa hizi kushinda juu tulikuwa tunaomba, na wewe tunakusi uombe Mungu. Mungu wetu ni baba yatima, Mungu wetu ni Bwana wa wajane, ni yeye mwenyewe. Juu hiyo mangumu yote hiyo uko napitia, hakuna mtu mwingine anaweza kutoa hapo. Wengine wanajinyonga juu hawajui Kristo, lakini mmoja hapa alipitia hiyo, alishinda hiyo njia juu alikuwa na amini Mungu. Sasa tunaenda kwanza, cha kwanza tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunakuja mbele zako wewe Mwenyezi Mungu, utusamee makosa yetu. Tumekuja kutambua kazi ya mikono yako. Tumeona mkono wako Baba kwa njia yote tuliishi. Kwenye umetutoa Baba ni mbali sana. Sisi wenyewe hatukufanya kitu chochote, lakini mkono wako, jina lako linasema wewe ni baba wa yatima. Haki tumeona hiyo mkono, sisi tuko wenyewe tumeona hiyo mkono. Umeenda nasi, umetushindia kwa kila jambo. Tunashukuru. Tunaenda kutoa ushuhuda. Tunataka hii ushuhuda isaidie watoto yatima, sana sana wanapitia kwa hii njia, wanaona hakuna njia, hakuna mali, hakuna mtu anawajua, lakini wewe ni baba yatima. Tunawaombea baraka na uaminifu na kuwasaidia, na kama sisi na sisi tulivyowasaidia. Asante Baba, amen. Tunataka sister yangu, kama tumeanza tunakutambulisha, utaanza kujitambulisha watu, uambie kama wewe ni mama, umeolewa, uko na watoto ngapi, unaishi wapi. Utatuambia wandugu kama ni wangapi pia, kama wanaishi wapi pia, alafu tena utatuambia wewe juu wewe ni yatima, utatuambia au wazazi wako walifariki mara moja ama ni mmoja alikufa kuna pita miaka ngapi. Sasa hiyo kitu itakuwa inasaidia watu wajue hiyo mangumu ulipitia na venye Mungu uliona kazi ya mkono ya Mungu. Karibu.
Kwanza nashukuru Mungu kwa makuu na maajabu yenye amenitendea kwa familia yangu. Kweli kwa majina naita Helen. Mimi ni mama wa watoto 4. Nimeoleka. Sasa ya kwanza yenye shida na mimi ni yatima.
Yeah.
Ya kwanza mamangu amekufa before sijachukua bwana. Kwa mimi niko na 15 years naelekea 16 years. Baba ndiye ametangulia kukufa 1999.
Pole.
Yule baba yangu amekufa 1999, nikakuwa na shida kwa mama kidogo. Sisi alikuwa watoto wawili, mama vile hivyo, najua wanawake wengine hawezi kaa, mama akachukua bwana mwingine akabeba mtoto ya tatu yenye anafuata mdogo wangu mwingine, na mdogo wangu mmoja yuko kwa kambi yenye ananifuata.
Yeah.
Sasa vile mama amezaa hivi akakuwa na case na familia ya baba.
Kwa hivyo hiyo alipata mtoto mwingine, hiyo kwa mila yenu alikubaliwe kama bibi hawezi oleka na mwingine kama bwana yake akifariki.
Kwa kimila yetu binafsi sisi wa South Sudan, bwana yako akikufa atapewa ndugu ya bwana ndio utaishi naye, lakini kienda chukua bwana ingine uchimi nitaongeza case double.
Yeah. Yeah.
Sasa mama yangu amechukua bwana ingine, najechukua ndugu ya familia.
Yeah. Mm. Mm.
Vile amechukua ile bwana akabeba mimba, case akakuwa mingi sana.
Mm.
Mama akakuwa na pressure, akabeba mtoto tena, sisi kwa nne, kijana ni moja, wasichana tatu.
Mm.
Sasa kesi akaendelea, mama vile mmekumbuka vile alikuwa iko na bwana yake na vile watu familia ya bwana ananyanyasa na vile maisha ngumu, mama akakuwa na stress, akakuja kufa 2006.
Yeah. Alikufa na stress, aligonjwa ama alikufa hivyo hivyo? Ni nini li happen kugonjwa ama kukufa?
Nimegonja tu vile sisi nimejaribu kupeleka hospitali, ikasema oh, ni blood pressure hii nani kwako na shida ya damu.
Yeah.
Akaendelea hivi, mara sisi napeleka hayuko, mwili yake haiko sawa.
Kulikuwa watu wengine wanawasaidia ama ni wewe mwenyewe? Ni wewe mwenyewe ama tuelezee kwanza, wewe ni first born kwa nyumba yenu ama uko mtoto wangapi kwa familia yenu?
Mimi ni first born kwa nyumba yetu na hakuna mtu mwingine, kwa sababu mama amekosana na familia ya bwana yake yote.
Yes. Yote. Yes.
Na kwa kimila yetu ikioleka hawezi rudia tena kwa familia ya mama yako.
Yeah. Mm.
Familia ya bwana yako ndio atashikilia wewe.
Nashughulikia. Yes.
Sasa wakati baba kweli amekufa, mama hajakuwa tena connection na ile baba ya watoto ya nyuma, sababu ile baba naye akaogopa, akasema mimi sitaki shida, akaachana na mamangu.
Yeah.
Sasa stress akakuwa mbili, baba ya watoto wenye amefuata mimi wawili, bwana amekataa kwa sababu ya hii mambo ya baba yangu, familia ya baba yangu imesumbua, akaachana.
Yeah. Yes.
Sasa baba yangu amekufa na ile baba ya watoto bwana ya pili amekataa, yeye amekuwa double stress na matatizo naye inakuwa nyumbani, akakuwa mbaya
Yes. Yeah. Mm. Na maisha ilikuwa aje? Kuna wenye wanapata hii shida, lakini kama baba yako alikuwa na ng'ombe ama na pesa ama yeye ni tajiri, mlikuwa aje kwa hiyo hali? Mama yako alikuwa napata pesa ya kuenda kuwanunulia chakula, kulipa nyumba, ilikuwa aje?
kweli. Kwa sisi huko South Sudan, sisi alikuwa iko na ng'ombe yenye baba yetu ameacha, lakini vile baba amekufa, hii vitu yote hao wamechukua.
Mm. Yeah. Oh, yeah.
Hao wamechukua.
Mm.
Sasa vile amechukua hii vitu, kwanza baba amekufia nyumbani na sisi alikuwa kambi Kenya.
Yeah.
Sisi alikuwa Kenya wakati ya vita, na tena baba yangu alikuwa askari. Sasa wakuja Kenya. Sasa vile mama amegonjeka na hii tatizo, kwa sababu watoto wawili mezaa Kenya hapo.
Mm.
Ile mezaa hii watoto Kenya na familia baba naye alikuwa wengine Kenya. Kesi akakuwa ngumu, mama akarudia nyumbani. Akaenda na watoto wengine akaniacha na anti yangu. Mimi akaishi huko na anti yangu, maisha ni ngumu tu kwa sababu kiishi na mtu mwingine unaishi kama yatima.
Yes. Yeah, unamisi hiyo affection ya mama yako. Mm.
Ikaishi tu na maisha mbaya.
Hata ulikuwa yatima juu hauna baba na mama yako hamkukuwa pamoja. Yeah.
Sasa hivyo kaenda, mimi kaenda karudia kwa mamangu. Vile mimi nimepata mama kwa sababu alikuwa anagonjeka sana, stress mimi nimepata kabisa akohoi.
Mm.
Kajaribu mimi mwenyewe kajaribu kwa sababu hakuna mtu mwingine. Kajaribu kabisa, kauza manguo yangu yenye alikuwa mimi niko naye, kabaki na nguo moja. Ile nguo unaosha usiku ndio unavaa mchana, unavaa asubuhi.
Yeah.
Unaosha, unavaa. Sasa kajaribu hivi, mama akakufa kweli. Vile mama amekufa, kitu kingine sijalia, watu wamenishika tu, lakini mawazo yangu, akili yangu alikuwa mimi nafikiria hii watoto itafanyaje, na vile familia baba hapendi sisi, familia mama hakuna jinsi.
Kumbuka kwamba huyu mtu tunaongea naye Mama Gloria, yeye alikuwa first born. Hata kama hii kitu mtu anashindwa kueleza, mimi na mimi pia nimeshindwa kueleza. Juu ukitaka kuanza unalia, ndio maana na yeye analia. Juu yeye alikuwa first born, ako na wandugu zake.
Baba yake alikufa kitambo na mama yake alikufa saa hiyo aliniambia mimi alikufa akimshika. Anaanza sasa hiyo njia ya kulea watoto. Na hapo hapo ulikuwa na miaka ngapi?
Hapo mimi iko sasa nimefikisha 16.
16. Na familia yote ilikuwa imekataa mama yake juu ameoa mwingine. Hapo alikuwa na miaka 16 akaanza kulea ulitoka hapo sasa aje ukaenda kuangalia wa sister zako na dada zako. Hapo ulikuwa na mama yako.
Vile sisi nimekaa tu hivi, vile mama mkweli imekufa, mimi nimetoka kambi ikaenda huko, ni rafiki yangu mwingine amenisaidia, akaniambia, kamwambie tatizo yenye iko, akaniambia mimi sina kitu yenye mimi atasaidia. Ndio hii pesa, kang'ang'ana na ile pesa karudia nyumbani kweli. Vile mama naye imekufa. Sasa majabu yenye mimi muona hii watu wamefanya aje, akanipee kwa Bwana. Akaniambia hakuna gisi yenye utaka. Utapea.
Akakupatia bwana na ukikuwa na 16.
Yeye akanipea Bwana.
Nao wandugu waishi aje kama wewe utaolewa?
Hawa ndugu hawa wamenipea na hii watoto yote kwa ile Bwana. Sasa kesi ingine imekuwa mbaya sana. Double. Bwana wenye naishi na mimi anakataa watoto wa mama yangu. Anakataa watoto wa mama yangu. Kesi akakuwa double.
Yeah.
Mimi muona maisha yangu imekuwa ngumu, kasema mpaka mimi mwenyewe naambia Mungu, sasa Bwana unaniumba kwa hii dunia. Si afadhali mimi akufe.
Sasa hapo hapo ulikuwa Mkristo, ulikuwa umeamini Yesu ama baba yako alikufa na mama yako ukikuwa Mkristo, ama unaanza kuomba juu ya hiyo njia unaona ni ngumu ya yatima
Kukuwa Mkristo, familia yangu kusema kweli, familia yangu hajazaliwa kwa Kristo.
kwa Wakristo?
Kutafuta njia ya Ukristo, mimi mwenyewe nijipeleka kwa Mungu wangu.
Aje elezea watu venye wewe mwenyewe ulijipeleka kwa Mungu.
Mimi nimejipeleka kwa Mungu aje kutafuta uso ya Mungu.
Yeah.
Kaona hakuna, meona nyuma hakuna mtu, kaona mbele hakuna mtu. Kasema hapa na kuna rafiki kama Yesu Kristo.
Yeah. Uliwahi msikia Yesu?
Na kuna
Kuna mtu alikuwa anasema Yesu, ama unawatch kwa YouTube ama unawatch ama kanisani hapo karibu, ulijua aje Yesu?
sawa kujua Yesu, mimi mwenyewe tatizo imekuwa ngumu. Sasa ikaona afadhali wacha mimi ende kanisa, na kanisa alikuwa karibu yetu nyumbani, na alikuwa siendangi hata kanisa sababu kikuwa na stress, hakuna haja ya kunani kwenda kanisa.
Yeah.
Lakini siku moja ikaota kama mimi ko ndani ya kanisa.
Wow.
Ikaota kama mimi ko ndani ya kanisa. Kama ai, sai kanisa. Mimi ko ndani ya kanisa aje. Ikapuuzia ile mambo. Ikaendelea na maisha yangu, maisha bado ngumu tu. Kasema hapa rafiki yangu akaniambia basi saa hii mimi naenda kanisa. Kaambia acha mimi naye aende hii kanisa kweli.
Yeah.
Ikafuata yeye vile mimi nimefuata, sasa kaenda kwa kanisa. Ikasikia mhubiri, akanigusa roho. Akanigusa roho, akasema basi acha mimi atumikie Mungu. Ikaenda kwa kanisa kweli, natembea tu kwa kanisa, lakini akili na mawazo alikuwa sio ile mawazo ya kutumikia Mungu kabisa kama vile mimi iko.
Yeah. Yeah.
Kama vile mimi iko sasa.
Ilikuwa tu ya kusema kama najua Yesu anasaidia wayatima, mimi nikienda kuomba ni Mungu atanisaidia hii maisha yangu.
Nasaidia watimu. Kasema Mungu atanisaidia tu. Lakini vile mimi nimeenda, tatizo bado iko huko, Mungu hajanisaidia. Kwa mawazo yangu vile alikuwa mimi nafikiri ikienda na atanisaidia.
Yeah.
Ikakaa kweli, ikaanza matatizo naanza kuongeza na mhubiri mambo ya Mungu anaenda tu. Kasema acha mimi kwanza asubirie hii mambo, acha mimi aombe tu kama Mungu atanisaidia. Kweli ikaishi, mimi niko na mtoto mmoja hivyo.
Yeah.
Mtoto wenye alikuwa amenipea kwa sababu ile Bwana amenibebesha mimba, kesi akakuwa mingi, akanifukuza kwa nyumba na watoto wa mamangu, sisi akajipanga, sisi akarudia kambi. Kurudia kambi ikakaa
Mulitoka aje South Sudan na kwenda kambi ya Nairobi Kakuma?
huko South Sudan.
Ese mejaribu hii kugonga gonga mawe, unabeba mawe, unahusisha ile mawe. Vile ile mawe na pombe unashemsha, mambo ya kushemsha pombe, sababu mimi alikuwa sio Mkristo ile wakati. Kwa sijui kama ni dhambi. Kang'ang'ana tu kwa maisha ngumu, vile hizo nimepata pesa sasa karudia kambi.
Mm.
Karudia kambi, mimi alikuwa iko na mimba mwezi 5. Mwezi 5 kakuja jifungua kambi. Vile mimi jifungua kambi, siakate hii mtoto.
Endelea tu.
Hakuna shida, endelea.
Ile hizo nimefika kambi ikakaa kweli, Mungu akanisaidia. Ikaomba tu, kaendelea kuomba Mungu. Kaambia Mungu, sasa hii kesi imekuwa double. Bwana mwenyewe amenisumbua, amekataa watoto.
Yeah.
Na hii mtoto mama ameacha na mwaka 4 na nusu hajafikisha mwaka 5.
Mm.
Sasa hii mimi atapea nani?
Mm.
Atapea nani? Maisha ni ngumu mbaya sana.
Na huko Kakuma mlikuta familia, ulikuwa nao wa ndugu zako, vilienda aje? Najua Kakuma ni camp na ni ngumu kuishi huko pia. Mlikuwa na ndugu zako ama?
Mimi nimekuja na familia, watoto wa mamangu na mimba.
Mm. Yeah.
Mimi nimetoka South Sudan na watoto wa mamangu na mimba.
Mliishi aje sasa hapo?
Sasa kambi sasa ndio kesi akakuwa ngumu sasa.
Mm. Ngumu. Mm.
Kwa sababu South Sudan huko hata kama ni ngumu sio sana.
Yeah.
Kambi akakuwa ngumu. Ikakuja hao wajenipe kadi ati wao walikuwa wapi, mambo mengine, mambo mingi ya ration card. Kajifungua tu mtoto, maisha ni ngumu hiyo.
Yeah.
Maisha kaendelea ngumu, sisi nahusisha maji, unabeba maji, unaenda husisha maji. Ile maji ndio unanunua, ikipata customer unakuja nunua chakula. Kama hakuna customer nyinyi nalala na njaa hivyo.
Uliwahi uniambia kwamba ulikuwa unacheza sometime football juu utafute chakula ya kupatia wandugu. Na wewe ni mama lakini unacheza football.
Yeah, mimi nimejaribu kwa sababu mimi nimeona
Mm.
watu wengi kama alikuwa ile mwaka yangu na ile tatizo ya kupitiwa hii ya kupata shida, wengine alikuwa anaanza kuwa malaya, wengine anaenda hapa anajihusisha, anajiuza mwili, lakini mimi nimesema hapana, hii haiwezi saidia mimi.
Mm.
Ikienda kuuza mwili ama kutembea, utaweza kupata, ikipata mgonjwa utaweza kufa na naacha watoto na mamangu.
Yeah.
Acha mimi endelee na kazi yangu. Ikaingia mambo ya boli, kacheza kweli, Mungu amenisaidia. Alikuwa anampeleka mara Kitale, Nairobi, wapi, ile pesa kidogo yenye napea watoto, nanunua vitu ya watoto, hivyo tu maisha kaendelea hivyo pole pole.
Mm.
Na sisi alikuwa anasukuma na kambi iko ration alikuwa anabeba hapo.
Na hapo hapo ulikuwa unaomba.
Mimi naomba Mungu,
Uliendelea hata na kambi uliendelea kuomba.
mimi niendelee.
Na unaona Mungu venye anakutendea.
Yeah, unajua mambo ya Mungu hawezi kuja ile time yenye unataka vile unataka.
Yeah.
Mimi nimeendelea tu kuomba Mungu, naambia Mungu, kama wewe ndiye umeniumba kwa hii dunia, na kama wewe ndiye umenipea hii mizigo, hii kazi yote ya kulea watoto, kupata bwana, Bwana ameniletea stress, hakuna shida, mimi nikubali.
Yeah.
Na kitu moja pia mimi nguvu, kaanza kuomba. Na mawazo yangu alikuwa nafikiria maisha yangu hawezi kuwa hivyo. Kaniita interview kambi huko, limeniita interview kufanya resettlement. Kasema Mungu, kweli sijamini. Ikakaa tena, kaniita akamaliza kila kitu. Na vile sisi nimefanya interview mimi na watoto mamangu na mtoto yangu, Mungu akakuja saidia mimi akanipea bwana mwingine.
Yeah.
Kapata bwana ni Mkongoli, kazaa mtoto mwingine naita Gloria. Ya tatu yenye anafuata Gloria, kazaa mtoto wangu ya tatu sasa. Jai bwana mwenye naishi na mimi hapo sasa. Akasaidia mimi, akatoa mimi at least kwa ile maisha ngumu. Ikaona at least maisha yamekuwa sawa. Akasaidia mimi na watoto mamangu. Mungu akasaidia akakuja Australia. Watu wengi akasema atanisahau mambo mingi. Akasema basi kama ni hii ndio kazi wenye Mungu amenipea, sawa.
Kakaa kambi, kaendelea omba Mungu, na Mungu naye vile alikuwa amesikia akanipea ya Australia yangu mwenyewe kwanza.
Yeah.
Nikapea Australia, lakini imechelewa kama ni maajabu ya Mungu, akachelewa. Mdogo wangu mwenye alikuwa kwa nyuma yangu akakataa juu ya maisha ngumu, akarudi nyumbani, akasema mimi siwezi kaa kwa hii maisha kila siku mateso nini, akaenda. Sasa mambo ya hapo paka ulize hii mtoto ameenda wapi, akaweka kesi yangu pending. Yule baba watoto wangu sasa yeye imekuja akanisaidia akanibeba na watoto wa mamangu hapa Australia.
Wow. Saa hii uko na wandugu zako
Mimi kuna ndugu zangu hapo watatu, wawili na mimi tatu, mmoja amebaki huko sasa Afrika.
Saa hii Mungu amebadilisha mambo.
Mungu, mimi naona mkono ya Mungu.
Yes.
Sasa vile mimi nimekuja kakuwa sasa mzuri, kakuwa kamwambia Mungu, kama vile unanisaidia kwa matatizo yote, unanitoa kutoka chini, siwezi wacha kutumikia wewe.
Yes.
Kaona rafiki mzuri ni Mungu, baba ya yatima, baba ya wajane.
Yeah.
Nikaamua mimi hapo, sasa mimi niko na 2 years Australia na Mungu amenisaidia. Kaona watima wenye nateseka, kasema basi wacha mimi asaidie naye yenye mimi niko naye kidogo, na pia wa moyo.
Unasaidia aje? Juu tunataka kuambia watu, tuambie kitu. Kuna watu wengi Mungu anatendea mema. Kuna watu wengi walishinda kwa hii mambo haki. Wanakuwa yatima, anaishi kwa njia magumu na yeye anajua, lakini Mungu anabadilisha maisha. Kubadilisha maisha si kusema wewe uko Amerika, uko Australia, uko wapi. Hata kama venye uko, lakini Mungu alisaidia wewe kitu kidogo, na unasahau wenzako, na unasahau hao wanalia kila siku, unasahau hao wajane wa kama like your mom. Huyu mama yeye kitu nilishangaa after hii ni part 1, juu tutaendelea, juu hatuwezi sema hii, tunasema kitu kidogo. Yeye chenye nilishangaa, Mungu alimtendea mema, lakini yeye alisema, Mungu wangu wewe ulifanya hivi, siwezi nyamanza kusaidia wengine watoto wa yatima walipitia hii. Yeye mwenyewe atakuja kusema venye anafanya. Kuna watoto yatima anasaidia. Naambia mtu kama wewe ni yatima na Mungu alitendea maisha yako vitu mingi tofauti, ukumbuke kwamba hiyo masiku ulikuwa unalala, unalia na njaa, unakosa school fees, yeye aliniambia kitu nikashangaa. Aliniambia mimi sikusoma juu nilikosa mwenye atanilipia, lakini mimi nalipia wengine hata hawajui. Na wewe kama unaweza kuwa na hiyo moyo, unaweza kusaidia watoto yatima, nao wanalala njaa, wanakosa cha kukula. Kwa unaweza tu hata uwezo wasaidia kila jambo, lakini kama uko na moyo. Yeye aliniambia tutachanganya, kama yeye anaweza pata 100 na mimi 100 wakule siku moja. Kama na wewe unaweza pata hii 100 ama 50 ama $10 ama nini, unaweza unganisha, unaweza kufanya kitu yako, ama tuandikie hapa kwa inbox, tufanye kitu juu Mungu atawapatia. Ni Mungu alikutoa kwa hiyo mambo. Uwezi nyamaza. Kama utanyamaza wataendelea tu, lakini kama utafanya kitu hivyo, jina la Bwana litabarikiwa. Ndio maana na yeye kuna vitu anafanya, ndio maana nataka kusema alisema yeye hawezi nyamaza. Unaweza endelea.
Sawa, nashukuru Mungu sana kwa makuu yenye imenifanyia, kwa sababu nikiona nyumba yangu yote na vitu yote yenye Mungu amenitoa kutoka chini, maisha yangu ngumu, kama ni vyombo, kama ni pesa, Mungu iko naye.
Yes.
Maisha pumzi, yeye ndiye iko naye. Ikichukua saa hii pumzi yangu, hii mwili anabaki tu matope, hakuna kitu anabaki hapo. Nikaona maisha yangu Mungu iko naye na amenisaidia kwa mambo yote.
Yeah.
Wacha naye mimi asaidie watima, kwa sababu kupitie Mungu hajawahi tuma pesa apee kwa watima ama wajane. Sisi wenyewe ndio nasaidiana hapa. Sisi wenyewe ndio nasaidiana. Kama vile Mungu amegusa roho yangu na vile mimi nimepitiwa, sijasoma na sijakuwa na roho, mimi sijasoma na siwezi pea watu wengine pesa, lakini mimi nimeona ile maisha kama sio Mungu kweli, kama sio Mungu kweli, mimi kweli ataweza kuwa hapa Australia kama sio Mungu kweli.
Ingekuwa.
Ile maisha yenye mimi nimepitia, si alikuwa ile stress yote, mimi alikuwa amekufa.
Mambo mingi kwanza Mungu amenitendea, siwezi hesabu na hawezi isha siku moja.
Ndiyo.
Hawezi isha siku moja. Siku moja Mungu amenisaidia hata juu ya hii. Mtoto amekufia kwa tumbo na amenisaidia. Ameniokoa.
Yeah.
Sasa hapo kasema mimi siwezi wacha watima, siwezi wacha wa single mother, siwezi wacha hii washosho wa mama wenye hana nguvu kutoka 80 mpaka 70 mpaka 100 tuko tesa kusaidia. Hata kama wenye mimi ko naye kidogo, sababu mimi kweli sifanyi kazi hapo Australia kwa sababu sijasoma na sijakataa kulipa watu ya nyumbani huko watima kwa sababu sijasoma. Mimi nimeng'ang'ana tu ile wenye mimi napata kidogo, naambia afadhali endeni shule, sababu ikisoma shule na kitu moja, wekeni Mungu mbele yenu, wekeni Mungu atawale maisha yenu, sababu Mungu ikikuwa rafiki na Mungu, ikifanya mapenzi yake, na Mungu atasaidia.
Ndiyo.
Mimi vile mimi nimepitia hii maisha, ikajipeleka peke yangu kwa Mungu na Mungu akanipokea.
Ndiyo.
Kwanza nashukuru vile ameniweka kwa familia wa Kristo, kwa nani mimi na watoto yangu na watoto mamangu tunaingia kwa kanisa kwa agano yake.
Ndiyo.
Nashukuru Mungu kwa sababu familia yangu alikuwa sio wa Kristo.
Mm.
Lakini juu ya matatizo Mungu kama amenikubali kakuwa Mkristo, na mimi alikuwa naomba watima wasichana isikunye pombe, isiende kwa wanaume haraka, kwa sababu ikienda kwa mwanaume mbaya utakuwa double stress. Badali soma shule ndio akuje saidie baadaye.
Ndiyo. Sasa hao watasoma shule aje na wana mtu wa kuwalipia?
Ndio hivyo ndio mimi nimejaribu, hata vile mimi nimeongea na group yangu
Unalipia wangapi sasa watu wajue? Kuna watoto unalipia wako wapi? Ni watoto wa kimila yenu ama ni wanani? Unaweza elezea watu.
ile watoto, mimi nalipia watoto 10.
Watoto 10.
Watoto 10 nalipia shule kwa sababu au wako kambi yenye alikuwa anaishi na sisi, na wengine hata mimi sijui.
Wako wapi? Mm.
Mimi naambia tu mwingine ananiandikia message na mimi sijui, sijawahi ona. Sababu mimi alikuwa anaanza na watoto 5, kaambia hii ndio weza wenye mimi naweza kwa uwezo wangu. Sababu kama 200 hapo na badali alipie kwanza ingie. Kwanza mimi niko na deni ya shule.
Oh.
Naambia ingieni kwanza term 2 ama term 3 tesa kulipa ingine.
Ya, mkumbuke kwamba huyu mama anasema hivi, ana kazi, tunaishi naye, ni jirani yangu, lakini yeye kwa pesa kidogo anapata, analipia watoto 10. Wewe uko na kazi, lakini huwezi lipia mtoto mmoja. Hiyo ni kazi, ni Mungu tu anajisi, si kuwalazimisha, lakini haki tunafanya hii part 1 first juu ya muda, lakini tutaendelea. Mungu ametutendea mema, na mimi ni mmoja wa watoto wa yatima, niliona kazi ya Mungu, na mimi kuna siku nitajiandaa juu saa hii siwezi, inakuwa mambo magumu. Acha tuwasi watu, ukikuwa na roho mzuri unaweza saidia watoto yatima kwa jambo moja tu. Mungu atawasaidia. Hata niimbe nyimbo moja alafu tuombee watoto. Mjue kwamba nyinyi watu mnapitia hiyo njia. Baba yetu ni baba wa yatima. Acha niimbe kwanza. Ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane. Ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane. Yeye ni msaada wangu, sitaogopa kukaribu naye. Niseme nini? Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Niseme nini? Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Acha tuombee watoto, na mkipata kitu kidogo mnaweza saidia wayatima, mnaweza tuandikia. Tutaendelea kuwapatia ushuhuda kwa hii mambo. Pole pole tunataka kuunga mkono watu wanapitia hii njia, msikate tamaa, kuna Mungu, tuko wamoja wao, lakini Mungu ametutendea mema, tumeona kazi ya mkono. Hata na wewe ukipitia hii, Ukumbuke kwamba kuna Mungu ni baba yatima, na tena ulizike moyo, kuna siku moja Mungu atakukumbuka. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru Mungu kwa hii ushuhuda sista yetu alitoa ya kwamba ameona mkono wako, ya kwamba umemsaidia kwa kila jambo. Alipoteza wazazi wake akikuwa mtoto, akikuwa 16 years, lakini ukamsaidia akalea hao ndugu zake. Saa hii amepata mzee, ako na watoto, ameona kazi ya mkono yako. Na tena Mungu tunashukuru yeye juu anaendelea, anakumbuka, hawezi nyamaza, anaendelea kusaidia watoto yatima. Ubariki mikono yake, ubariki nyumba yake, ubariki kwa kila jambo yote anafanya. Juu kuna watu wengine wanasahabu wenye wametoka, lakini yeye hakusahabu. Na mimi pia ni mmoja huyo Mungu. Niliona mkono yako. Siwezi sema nimalize, nitaendelea kusema kazi ya mikono yako. Ulienda na mimi siku Mungu kwa kila siku, kwa kila jambo. Saa hii umenitendea mema. Asante Mungu, tunaona mikono yako, tunakuonesha watu wote, watoto wote wa yatima. Uende nao uwasaidie, wapate cha kukula, wapate school fees, kwa kila jambo yote Mungu waonekanie kama na sisi ulitusaidia. Jina lako lipewe sifa. Amen.